Baada ya Christmas kuisha, sio kwamba watu wamechoka na hawaendelei tena kusherehekea sikukuu za mwisho wa mwaka. Rahasha, bado kuna siku ambayo inafuata baada ya Christmas, na hii sio nyingine, ni Boxing Day. Watu bado wanaendelea kusherehekea katika maeneo yao mbalimbali duniani. Leo pia watu wanasherehekea siku ya Boxing Day au siku ya kupeana zawadi ambayo inafanyika siku moja baada ya Christmas. Siku hiyo ambayo sio siku ya kupigana kabisa kulingana na jina lenyewe ambavyo limekaa. Haisherekewi katika nchi zote isipokuwa watu wengi hujumlisha siku hiyo na kupigana kulingana na jina lake ambavyo limekaa. Lakini ukweli ni kwamba jina lake lilivyokaa ni tofauti kabisa na maana ya siku hiyo ambayo maana yake ni kupeana zawadi, licha kuwa neno hilo ni Boxing Day. Kwa nini Boxing Day? Kwa mujibu wa mtandao wa Metro, siku hiyo ilianza kusherekewa karne ya 19 ambapo matajiri walitumia siku hiyo kwa ajili ya kufunga zawadi kwenye maboksi na kuwapatia watu ambao walikuwa na uhitaji na wasiojiweza kwenye jamii. Pia ilikuwa ni siku iliyoelezeka kuwa wafanyakazi hasa bustani na nyumbani kupokea zawadi kutoka kwenye maboksi zao, lakini pia mabosi zao walikuwa wakiwapa zawadi kibao na kutumia siku hiyo kama kupumzika, kwani walikuwa hawapumziki na walikuwa wakifanya kazi mpaka tarehe 25. Mtandao huu pia ulieleza kuwa makanisa nayo yalikuwa yakisherehekea siku hiyo, yalikuwa yakikusanyika, yakikusanya fedha na kutoa kwa waumini ambao mwaka mzima walikuwa wana uhitaji na walikuwepo kanisani. Siku hiyo ambayo sio siku ya kupigana kama jina lenyewe lilivyokaa, haisherekewi katika nchi zote duniani, isipokuwa watu wengi huitumia kama siku ya mapumziko baada ya Krismasi. Nchi zinazosherehekea Boxing Day imeelezwa kuwa sikukuu ya zawadi ilianza kusherekewa nchini Uingereza tangu mwaka 1871 na inaendelea kusherekewa mpaka leo kama sikukuu ya kitaifa. Watu huingia madukani kununua zawadi ambazo hupata punguzo na bei na kuwapa ndugu, jamaa na marafiki. Hali hiyo inatafasiriwa kuwa ni ishara ya kuimarisha mahusiano, kuendeleza undugu kwenye jamii yao. Kwa Waingereza, kama siku hiyo imeangukia Jumamosi, basi husogezwa hadi siku ya Jumatatu inayofuata, na kama imeangukia Jumapili husogezwa hadi Jumanne. Nchi nyingine zinasherehekea siku hiyo ni pamoja na Australia, New Zealand, Canada, Nigeria, Trinidad pamoja na Tobago. Zingine ni Singapore, Afrika Kusini, Bermuda na jimbo la Hong Kong lililopo nchini China. Nchi hizi zinasherehekea kwa sababu zilikuwa na makoloni ya Uingereza. Kwa nchi hizo siku hiyo hujulikana zaidi kama siku ya kufanya manunuzi na zawadi kwenye maduka kama ilivyo kwa Black Friday. Black Friday ni muda maalumu ambao maduka hufunguliwa wakati wa jioni na bidhaa huuzwa kwa bei ya chini mno kuliko mteja anavyotarajia. Wamarekani wamekuwa wakitumia siku hii kununua bidhaa ambazo zinaashiria kuanza kwa maandalizi ya zawadi za Krismasi. Katika nchi nyingine ni siku ya mapumziko na watu huwa hawafanyi kazi kabisa, lakini kwao ina umuhimu mkubwa katika shughuli za kidini, religion significance, hasa nchi ya Romania, Hungary, Germany, Poland, Netherlands, Jamhuri ya Czechia pamoja na Scandinavia. Pia inasherekewa kama siku ya Mtakatifu Stefano. Kati ya nchi ya Ireland na mkoa wa Catalan, Uhispania, ambapo watu hutulia majumbani wakitafakari mateso aliyoyapata Stefano siku za uhai wake. Na mavazi ambayo walikuwa wakiyavaa kipindi hicho yalikuwa na picha ya majani, lakini pia yalikuwa na rangi ya kijani na njano. Walikuwa wamevaa kama majumba. Hiyo ndio ilikuwa mavazi ambayo walikuwa wakipenda kuyatumia sana. Kwa hivyo tunapata picha kwamba Boxing Day sana sana baadhi ya mataifa walikuwa wakihusisha na Mtakatifu Stefano. Mimi ni Petro Kanoni wa Kanoni the Great Media. Still watching.